Oh, ikiwa ni asubuhi na mapema, na ndio vile tena bwana mdogo huyu wa kumwita Francis akiwa na rafiki yake, na ndio ametoka zao mjengoni ile, na ndio anakamata ndinga tayari kabisa kuelekea shule, unajua. Lakini mara ghafla baba ndo anamuita Francis kwamba unajua huyu ni mdogo wako wa kike na lazima uende naye shule leo. Na huyu bwana mdogo Francis anagoma kwamba unajua baba, mimi sina mdogo wangu wa kike, na isitoshe baba, huyu binti ni mtoto wa nje ya ndoa, mimi simjui na huyu si mdogo wangu. Kama vipi baba, mimi siwezi kwenda naye shule, nenda naye mwenyewe. Kama ulivyokuwa unachepuka na unapata raha weye, nenda naye mwenyewe. Na ndio vile tena baba akapata hasira, unajua kamchapa kibao huyu bwana mdogo wa kumuita Francis. Na dogo wa kumuita Francis ndio vile tena, unajua ile ana kiburi, anagoma, unajua ile baba awe kama vipi umenipiga, na ndio vile tena anasema baba, siendi shule. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi kitani, vibe, mzuka, si mnaaminia? Lakini big up na big time pia kwa wanangu wote ambao wanaisikiliza na kuitazama kutoka United States of American. Right now in the street they calling me Roboti, na unaweza kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike pia, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kwa sasa hivi kati ya mpenzi wako ama TikTok, kipi ambacho kinakupa burudani? Kipi ambacho kinakufurahisha zaidi kati ya mpenzi wako ama TikTok? Kipi ambacho kinakufurahisha zaidi kwa sasa hivi? Usiogope mwanangu, sikia, dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na namba ndio hii hapo mbele kwenye screen yako, na vyote hivi vitasikika live na kuonekana on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwa. You can call me Roboti another banga. Na turudi kwenye filamu. Oh, filamu inaanza ni kwenye mmoja kati ya mjengo, yakiwa ni majira ya jioni. Ndio hivyo tena, mama huyu akiwa ametulia hapa na huyu mtoto wake wa kike, na ndio vile tena wanampigia simu baba awai kurudi hapa nyumbani. Lakini kwa nini mama anampigia baba awai kurudi hapa nyumbani leo? Oh, come on, today is a surprise man, kwa sababu leo ndio siku ya kuzaliwa kwa huyu mtoto wa kike wa kumwita Dorinda, na binti amepoa hapa akiwa na mama yake. Familia hii haina vipengele tajiri, labda vipengele uje navyo wewe tajiri. Lakini mama akaona come on, mbona huyu baba yake na Dorinda mpaka sasa hivi bado hafiki tajiri? Huyu mzee wa kumwita Wale yuko wapi tajiri? Basi ndio vile tena mama ikabidi akamata simu kumpigia ile, lakini mara ghafla huyu mzee anakata simu tajiri. Kuna nini kinaendelea kwake huyu mzee tajiri? Oh, maskini mama huyu ndo anapoteza pozi, na ukimtazama machoni yanakaribia kumtoka machozi, na mara ghafla mlango ukagongwa, akajua oh, pengine ndo mme wangu huyu ameshakuja tena. Lakini mara ghafla mama pamoja na mtoto wanaenda kufungua mlango kumkimbilia baba tena, lakini wanakuja kufungua mlango, wanakuja kutazama ni mlinzi. Come on, that is crazy dude. Oh, inatia hasira. Ndio vile tena baba leo hajarudi kwenye hii familia. Sasa baba kaenda wapi? Au baba ana michepuko? Au baba ana mademo wengine pembezoni? Au dingi kaenda wapi leo? Oh, mama wa mtoto huyu anachanganyikiwa, lakini tulieni ndugu watazamaji, kwa sababu kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake, tafadhali. Oh, kumbe huyu dingi wa kumuita Wale ana mke mdogo pamoja na mke mkubwa, na leo hii dingi ndo alikuja hapa kwa mke mkubwa tena, na ndo anakuja kukaribishwa na huyu mtoto wa kiume, na huyu bwana mdogo jina lake anaitwa Francis. Ndio vile tena dingi wa kumuita Wale leo hii anakuja kukaribishwa hapa kwenye nyumba kubwa kwa furaha na vibe la pesa kama yote tajiri. Basi baada ya kukaribishwa hapa nyumbani, walipata chakula cha jioni ile dina, na ndio vile tena mzee Wale huyu katoka zake kwenye mitikasi ya siku nzima, na mama ndo anamkandakanda tajiri. Ndio vile tena baada ya huyu mzee kupata huduma hapa nyumbani, lakini nafsi inamuuma inamsuta huyu mzee akiwa amekamata simu, anaona message, analaumiwa kule kwa nyumba ndogo kwamba unajua kwa nini haujaja kumuishi mtoto wako happy birthday hapa nyumbani. Basi ndio vile tena mzee ile anawaza, unajua nilichokifanya sio sahihi. Na habari mbaya sana kuhusiana na huyu mzee wa kumuita Wale, huyu mke wake mkubwa, baba wa watu huyu maskini hajui kabisa kwamba huyu mmewe ana mke wake mdogo na ana mtoto, na ndio waga anaenda huko kucheza michezo. Sasa hapa ni upande wa pili kwa yule mke mdogo, unajua mama huyu akiwa amekaa na huzuni kwamba unajua ile mme wangu jana hajaja hapa kumuishi mtoto wangu happy birthday. Basi ndio vile huyu mzee wa kumuita Wale ndo amekuja siku ya pili tena, anamkuta huyu binti wa kumuita Dorinda, na ndio amekaa hapa. Binti ile ana huzuni, unajua anamwona huyu baba gani hajaja jana Kunitembelea kwenye happy birthday anakuja hii leo. Huyu dingi wa aina gani huyu dingi? Za Christ man. Basi ndio vile tena mdingi huyu akambembeleza bembeleza mtoto kwamba unajua ile jana nilikuwa busy na ndio vile nikachelewa kurudi hapa nyumbani mtoto wangu. Eti please kamchekia chekia ile, embo nisamee basi mwanangu, siku nyingine nitawahi kurudi eh. Basi ndio vile akamkabidhi zawadi na baadaye dingi huyu anakuja kuzama kwenye gari akiwa na huyu mke mdogo, na ndio anamwaga mke mdogo tayari kabisa kurejea kule nyumbani kwa mke mkubwa. Na baada ya kufika hapa nyumbani kwa mke mkubwa, ndio pana huyu mtoto wake wa kiume wa kumuita Francis. Ndio vile tena dogo huyu anamuomba baba amsaidie hesabu za maumbo, kujumlisha na kupanga, lakini baba anasema leo niko busy, ila usijali mwanangu, nitakusaidia. Basi kweli baba huyu ikabidi amsaidie huyu bwana mdogo hesabu, na ndio vile tena baada ya kumsaidia hesabu, basi ukawa ni muda wa chakula kwenye hii familia hapa majira ya jioni. Sasa huku ni upande wa pili kwa huyu mama mke mdogo tena, mama yake na Dorinda. Mama yake na Dorinda akiwa amemkumbatia mwanaye hapa nyumbani, anajihisi kama leo mbona kama siko sawa hivi, mbona kama leo najihisi kuumwa umwa, mbona kama leo najihisi uchovu uchovu, mbona kama leo nahisi kama nimepigwa lile teke alilopigwa mtu fulani na damu mchomvu. Leo kwa nini najihisi hivi mie? Oh, nitaongea ukweli leo. Huyu mama leo alikuwa hajisikii vizuri hata kidogo. Sasa hapa ni kwa mzee wale tena, kwa mke mkubwa hapa mjengoni, na ndio mara ghafla huyu mzee anapigiwa simu akiwa anapata chakula kwamba yule mke wako mdogo tayari kabisa. Jamani, hali ya ukimya tafadhali, kuna habari sio nzuri hapa. Yule mke mdogo eti and now she's gone, ndio tayari kabisa ameshapoteza maisha, unajua. Ah, sasa itakuwaje kwa yule mtoto mdogo wa kumwita Dorinda? Nobody knows. Sasa nani atamlea yule mtoto wa kumwita Dorinda maskini? Nobody knows. Sasa huyu mtoto wa kumwita Dorinda atapata faraja kwa nani tena? Hakuna ambaye anajua. Sasa huyu mtoto wa kumwita Dorinda itakuwaje kwake tena? Hakuna ambaye anajua. Oh, inahuzunisha unajua. Basi mzee wa kumwita Walena ndipo ikabidi aje msibani hapa, huzuni imetanda, kila mmoja analia unajua ile. Na mara ghafla huku mke wake mkubwa anashangaa, mbona mme wangu arudi hapa nyumbani, kuna nini kinaendelea? Mke mkubwa akiwa ametulia hapa na huyu mtoto wake wa kumwita Francis anashangaa, mbona hii sio kawaida ya baba, mpaka sasa hivi hajarudi hapa unajua. Kumbe baba ndio yupo kwenye huu msiba, na huu msiba kama unavyojua tena ni siri, yule mke mkubwa hajui kabisa kwamba huyu mzee alikuwa na mke mdogo tena. Basi ndo vile mke mkubwa anapiga simu, lakini anapata majibu ya kutokueleweka kwa mmewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na baada ya huyu mzee kumaliza msiba tena ndo anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mke wake mkubwa. Lakini mara ghafla mzee ikabidi aeleze kwamba unajua mke wangu nilikuwa nimefiwa na mke. Mke wake anashangaa, huyu baba vipi? Mimi ndio mke wako, ulikuwa umefiwa na mke wako yupi tena? Unanichanganya unajua. Lakini ndio vile baba huyu ikabidi aeleze ukweli kwamba nilikuwa nina mke mdogo, na ndio vile tena huyu mke ameshapoteza maisha. Huyu mama mke mkubwa alikuwa mkali, hakutaka kumwelewa kabisa baba hii leo. Baba huyu alilia, machozi ya kusalitiwa na mume wake yalimtoka unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na hatimaye ni miezi miwili baadaye huyu mzee wa kumuita Wale ndo anakuja kumtembelea yule binti yake wa kumuita Dorinda, na Dorinda ndo aliacha kwa shangazi yake hapa, lakini shangazi nao ndo anaaga ya kwamba anaondoka anaenda zake nje ya nchi. Kwa hiyo mzee lazima aje ambebe huyu binti hapa na kwenda naye kule ambako anaishi kwa mke mkubwa. Basi mzee ikabidi afunge safari mpaka hapa nyumbani kwa mke mkubwa na kumweleza kwamba ndo vile tena nilikuwa na mke mdogo na huyu mke mdogo ameshapoteza maisha na kuna mtoto mdogo ameacha, na huyu mtoto lazima tuje tukae naye hapa nyumbani, au unasemaje mke wangu mkubwa? Lakini ndo vile tena mke mkubwa hataki kuelewa, ugomvi ulikuwa si wa kitoto hapa ndani. Oh, licha ya kwamba mke wake na huyu mzee alikataa katakata, na siku ambayo inafuata mzee Wale ikabidi afunge safari kuelekea kule ambako wanapaswa kwenda kumbeba huyu binti wa kumwita Dorinda. Ndio vile mzee huyu anakuja kumbeba huyu binti wa kumwita Dorinda mpaka hapa mjengoni, binti huyu wa kumwita Dorinda, na sasa ndo anakuja kuishi na huyu mamkubwa pamoja na huyu kaka yake mkubwa wa kumwita Francis. Lakini mamkubwa atamtendea kweli vizuri huyu binti jinsi ambavyo alikuwa anamtendea mama yake? Hatujui. Lakini mamkubwa hatakuwa kama tabia za wale akina mamdogo kweli? Hatujui. Lakini mamkubwa atakuwa hana kile kitabia tabia cha kumnyanyasa huyu mtoto mdogo wa kumwita Dorinda? Hatujui. Basi ndo vile mzee huyu ndio tayari ameshamleta huyu binti wa kumwita Dorinda hapa ndani, lakini hapa ndani mke wake na huyu mzee, unajua ile hataki hata kupiga stori na huyu mtoto, na huyu kijana wa kumwita Francis kaka yake na huyu binti tena, naye pia hataki shobo.
Na huyu binti, yani binti anajikuta yuko mpweke hapa ndani. Binti huyu wa kumwita Dorinda kila akijaribu kuwachekesha hawacheki. Binti anajiuliza maswali mengi, sasa mbona hawacheki na alafu mifukoni kwao wanayo cash. Oh, maskini. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu ndo anakuja hapa chumbani kwa huyu bwana mdogo kaka yake wa kumwita Francis, anajaribu kumchekesha chekesha ile, unajua kaka ile da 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 da, lakini kaka ndio vile hataki basiala, anatamani kumchapa kibao. Shakwambia ile achana mimi sitaki shobo, mimi sicheki na mtoto wa nje ya ndoa mimi. Da, binti anajiuliza huyu kaka mtu vipi tena naye. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ni muda wa kupata msosi tena. Binti anajaribu kuwaongelesha wanavyopata msosi hapa, lakini kaka mtu kimya na mama mkubwa kimya, wote hawajibu, jicho fulani hivi baya, hakuna mtu anacheka na binti unajua. Na binti ndipo ikabidi aende kuzungumza na baba, lakini baba alimwambia usijali, kila kitu kitaisha kwa sababu hatujui ya nyota, ipo siku mambo yatakuwa shkopa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni. Basi na ndio leo siku ya kwenda shule tena kwa huyu kaka mtu wa kumwita Francis. Basi ndio vile Francis akiwa na rafiki yake, na ndio wanatoka zao ndani tayari kabisa ile kukamata ndinga na kuelekea shule tena. Mara ghafla mdingi anakuja na anamwambia Francis, embu ongozana na huyu mdogo wako Dorinda kuelekea naye shule, lakini dogo ndio ile anagoma. Baba awe mimi sitaki nielekee naye shule, kwani ni mdogo wangu huyu. Huyu si mdogo wangu, na isitoshe huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Baba ulichepuka, kwa hiyo huyu ni mtoto haramu unajua. Ndio vile tena baba akapata hasira, unajua kamlima kibao kimoja matata kabisa ile. Basi ndio vile Francis akapata hasira na ndio vile anakuja kurudi nyumbani tena kwa mama. Basi ugomvi unatokea hapa kwenye hii familia, na sijajua mama yake na Francis kama ataweza tena kuvumilia. Oh, basi kuanzia siku ile hapakuwa na maelewano mazuri tena hapa ndani kati ya huyu mke pamoja na huyu mme tena. Basi ndio vile huyu mme wa kumuita Wale ndo anaenda tena kwa mama Francis tena ile anambembeleza, unajua mama nanili, nisamee ile basi tusameane bana. Oh, lakini ndio vile tena huyu mke wake na Wale bado alishindwa kabisa kumuelewa Wale hapa mjengoni. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu binti wa kumuita Dorinda leo hii ikabidi akamate mmoja kati ya kitabu, na ndio huyu mtoto mdogo wa kumuita Dorinda yuko zake hapa chumbani anaandika hii akiwa na huzuni ile, na anaandika, kaka Francis pamoja na mama, mimi napenda kuona tunaishi umndani kwa amani, tunafurahia sisi wote kama familia moja unajua. Binti huyu wa kumuita Dorinda aliandika moja kati ya kurasa nyingi sana za kumuomba msamaha huyu mama yake mkubwa pamoja na kaka yake Francis. Anatumaini kuona siku moja wanaishi maisha mazuri hapa mjengoni wakiwa na furaha ile unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini wapi hapa ndani haikupatikana furaha kwa huyu binti wa kumuita Dorinda. Na leo hii mzee ndo anarudi kutokea kazini, anakuta huyu mtoto wake wa kumuita Francis ndio vile ameanua nguo zake, lakini nguo za huyu mdogo wake wa kumuita Dorinda unajua hajaanua, na ndio nguo za binti wa kumuita Dorinda zimeloa tena maskini. Baba alimpigia makelele Francis, lakini ndio vile tena Francis huyu bado alionekana kutokujali. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, binti huyu wa kumuita Dorinda hakuna anayemjali tena zaidi ya baba yake. Kaka yake huyu wa kumuita Francis ndo anamchukulia poa ile, na mama ndo anamwona kama huyu binti amekuwa ni kituko hapa ndani, hawamkubali hata kidogo ile unajua. Oh, basi ndo vile siku zikaendelea kusonga mbele na huyu mzee bado aliendelea kumtembelea huyu binti wa kumuita Dorinda, na ndio anamfariji fariji huyu mtoto tena na kumwambia pengine siku moja yote haya yataisha hapa mjengoni unajua. Basi baada ya siku kuendelea kusonga mbele, na ndipo huyu mzee wa kumuita Wale ikabidi aje chumbani kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Francis. Oh, na huyu mzee wa kumuita Wale ndio ikabidi amweleze ukweli huyu mtoto wake wa kumuita Francis kwamba unajua ile sikuchepuka kwa makusudi, chanzo ni mama yako huyu. Nilikuwa nimerudi nyumbani najaribu kuzungumza naye, mama yako anakuwa mkali, hataki kunielewa, nyumbani amani haipo kabisa, na ndio sababu ikabidi niende kwenye moja kati ya baa. Na baada ya kwenda hapa kwenye baa, na ndipo nikakutana na huyu binti mmoja, akawa ananifariji, ananipoza machungu, na ndio nikatengeneza naye ukaribu, na ndio nikatengeneza naye mahusiano, na ndio nikamgea mimba tena, na ndipo akazaliwa huyu binti wa kumuita Dorinda. Kwa hiyo sababu ya kwenda kuchiti ilikuwa ni kwa sababu ya mama yako hakuwa na maelewano mazuri na mimi pale nyumbani. Oh, na basi huyu bwana mdogo wa kumuita Francis ikabidi amuelewe dingi tena. Ndio vile tena mzee anakuja kuzungumza na bwana mdogo, unajua Francis, naomba mjali huyu mdogo wako wa kike Dorinda, haijalisha kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini bado ni mdogo wako, baba yenu ni mmoja ambaye ndio mimi hapa, na kuomba ile mwanangu, unajua itakuwa ngumu, lakini tafadhali basi kwa heshima ya baba yako, embu mjali huyu binti, na kama wewe Francis ukaanza kumjali huyu mtoto pia, basi na mama yako ataanza kumpenda huyu mtoto. Basi ndo vile Francis ikabidi amuelewe baba. Ndo vile tena Francis ameanza kutengeneza ukaribu na huyu binti wa kumuita Dorinda, lakini mara ile ghafla mama ndo anaona Francis amembeba Dorinda, unajua ile anakuwa mkali, hataki hata kupiga story na Francis. Mama ndo vile bado anachuki, huyu mume wangu alichepuka.
Na ndo akampata huyu mtoto wa kumwita Dorinda namchukia. Na basi huyu bwana mdogo wa kumwita Francis anazidi kutengeneza ukaribu na huyu binti wa kumwita Dorinda, ile anamsaidia kuandaa nguo za shule. Ukaribu unazidi kuwa mkubwa, na dogo ameona haina haja kukaa na chuki na huyu binti kwa sababu ni mdogo wake tena, unajua. Na siku zinaendelea kusonga mbele, lakini mama yake na Francis bado ana chuki na huyu binti wa kumwita Dorinda. Basi ndo vile tena binti huyu wa kumwita Dorinda leo hii akiwa sebreni hapa, mara ghafla mama ndo anaingia tena. Binti ikabidi akamata vile vitabu fasta fasta, anakimbia, unajua anamuogopa huyu mama, lakini kwa bahati mbaya akadondosha moja kati ya kitabu hapa, na mama baadaye ndo anakuja kuona hichi kitabu, anafungua ndani, anasoma, ndipo anakuja kuona kumbe huyu mtoto anatamani sana kuwa na furaha na anampenda sana huyu mama hapa ndani. Oh, mama huyu alisoma hiki kitabu, kimeonyesha jinsi ambavyo huyu binti wa kumwita Dorinda, jinsi ambavyo anampenda huyu mama na jinsi ambavyo anapenda awe na furaha hapa ndani. Mama anakuja kuona yote haya yameandikwa kwenye kitabu, jinsi ambavyo huyu mtoto anampenda na anapenda kuona hii familia wanaishi wote kwa furaha hapa ndani. Oh, basi mama huyu baada ya kusoma hiki kitabu kweli ilimuhuzunisha sana hii habari, na ndipo ikabidi azame chumbani kwa huyu mtoto wa kumwita Dorinda na kumkumbatia ile kwamba nisamee binti yangu, unajua wewe ni kama mtoto wangu, na kuanzia hii leo itakuwa ni amani na furaha na nitakupenda kama mtoto wangu daima, unajua bibi wa kumwita Dorinda. Basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa mjengoni, sasa siku moja huyu bwana mdogo wa kumwita Francis anakuja kushangaa mbona huyu binti wa kumwita Dorinda hayupo hapa ndani, na anakuja kumtaarifu baba kwamba binti wa kumwita Dorinda hapa ndani hayupo, na baba naye ndo anashangaa tena, binti Dorinda kaelekea wapi tena? Wanamjuza mpaka mlinzi, na mlinzi naye hajui tena binti kaelekea wapi. Basi ile wanahangaika kuanza kumtafuta, na mara ghafla kuna gari inaingia hapa mjengoni. Kumbe huyu binti Dorinda alikuwa ametoka na mama, na ndio hivyo anarudi tena na gari sasa hivi. Mama sasa hivi anaweza kutoka na huyu binti mpaka anaburudika ile, wanatembea wote kila sehemu. Sasa hivi mama anampenda Dorinda, unajua. Basi na baba yake na Dorinda pamoja na Francis ndo wameona hii kitu, na mzee hii kitu ilimuuma, na ndipo ikabidi amfuate mke wake na kumuita hapa ndani, na anamwomba msamaha mke wake kwamba unajua mimi ndio nilikosea, mimi ndio nilichepuka, lakini shida na wewe mwenyewe mke wangu ulizidi kunikaribia mle ndani, kila saa unanifokea tu, ndio maana nilichepuka ile bwana, unajua, lakini nisamee mke wangu ile, unajua. Basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa ndani, na baba yake na Francis akamwambia Francis, unajua sasa hivi sitokufundisha tena hesabu kama utani ile. Na ndio Francis sasa akajua ni ukweli, anakuja kukaa hapa nje kwenye swimming pool, na ndio vile tena anashangaa baba akagoma kunifundisha hesabu ile akiwa na mawazo. Na mara ghafla binti huyu wa kumuita Dorinda anakuja kumuuliza kaka Francis, kuna nini tena? Oh, na mara ghafla kaka Francis ametumbukia kwenye maji, unajua, na Francis kuogelea ndo hajui tena. Basi binti huyu ndo vile tena ikabidi amsaidie kaka Francis kumtoa hapa kwenye maji. Embu jaribu kufikiria kati ya Francis pamoja na huyu binti kama wangekuwa hawaelewani ingekuwaje hii leo? Francis angepoteza maisha tena. Basi ndo vile binti huyu wa kumwita Dorin leo hii amesaidia maisha ya Francis, unajua. Basi na ndipo ikabidi waende ndani kwa pamoja, wanaburudika kama familia moja, na ndio vile wanaishi hapa kama wote hawa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Na baba leo ikabidi amfuate Francis na kumweleza ile kwamba unajua nitakufundisha hesabu mtoto wangu, usijali. Basi ndio vile majira ya usiku yakaingia, na ndio vile Francis amelala zake hapa chumbani, lakini mara ghafla anakuja kuzinduka ile kitandani, mbona kama usoni ana marangi hivi, na yeye hajajitazama unajua, na ndio anakuja huku bafuni kujitazama kwenye kioo, anakuja kujikuta uso wake mzima Francis umepakwa marangi, akajua ni ule mtoto Dorinda eh. Sasa huyu Dorinda atanijua kuna deki zake, atajua mimi nani huyu mtoto mndani. Na mara ghafla maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena. Mimi najua una kale ka desire kakujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Family Ties. Basi na huo ndio ukawa ni mwisho wa filamu, na kama kuna hatua yake nzuri ya pili basi nitaileta, na mimi wananiita Roboti, na hii ni time ya kusikiliza voice yako pamoja na kusoma comment kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kipi ambacho kinakupa furaha zaidi kwa sasa hivi kati ya mpenzi wako ama TikTok? Tusikilize voice halafu nitarudi kusoma comment yako.
Roboti, mambo vipi? Unaongea na Lulu akiwa Omani from Burundi. So mpenzi wangu na TikTok. Mpenzi wangu nampenda sana. Nampenda sana mpenzi wangu. Siwezi mlinganisha na TikTok, hapana kwa kweli. Sababu enda ananipa furaha. Kama sijamsikia nasikia kama nakosa amani. Si unajua tena mapenzi. Popote alipo apewe ulinzi.
Roboti mambo, Zari hapa. Kati ya mpenzi wangu na TikTok, kipi kinanipa furaha zaidi? TikTok.
Mapenzi siku hizi tuliachia wazungu. TikTok mi inanipa furaha zaidi.
Oh, basi big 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 time na big up pia kwa wote ambao mmetuma voice note kwa siku ya leo. Na hii ni comment ya kwanza, na huyu anaitwa Shatu anasema, mwanangu umetisha sana kwa kweli, umetisha pia Shatu, big time to you. Na huyu anaitwa Magnifique kutoka Burundi anasema, kiukweli hata kama ningependa kiasi gani siwezi kufananisha TikTok na nayempenda zaidi. Alafu anaweka hizo emoji za maua. Big time to you pia Magnifique. Na huyu anaitwa Lulu anasema, Lulu naongea Roboti nakupenda sana, movie zako zinanipa raha mimi. Oh, kweli basi big time to you Lulu. Na huyu pia anaitwa Sheila anasema nafurahia TikTok. Basi big time to you pia Sheila. Na huyu pia anaitwa Eliza, bora mpenzi wangu walai, ananipa raha sana Robotingo. Ah, naitwa Roboti bana, hilo jina. Big time to you pia Eliza. Na huyu pia anaitwa Young Dabo anasema TikTok bro. Ah, we Young Dabo, big time to you. Na huyu anaitwa Chum, kweli Chum Chum, basi nchum basi mwa haya, anasema mimi sina kampani, kampani yangu ni TikTok. Oh, big time sana kwako pia Chum. Na huyu pia anaitwa Aisha anasema hili ni funzo, anaweka hiyo emoji pamoja na hizo emoji za kopa. Aisha, big time to you pia. Na huyu anaitwa Ritha anasema wa kwanza leo, basi big time to you. Na huyu pia anaitwa Abnor anasema ah, hayo mapenzi na TikTok tuachie wanaofurahia, mimi napata furaha kwa mafanikio yangu na kuangalia Robotingwa. Basi big time to you pia Abnor. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema Roboti, mapenzi ni zaidi ya TikTok, mie lazima niwe na mpenzi kuliko TikTok. Basi big time to you pia Patrick Kabamba. Na huyu pia anaitwa Moka kaniwekea tu hizo emoji za love. Na huyu pia anaitwa Sombwa kutoka nchini Kenya anasema Roboti, kwa hii topic na wewe changia tujue kipi kinakufurahisha kati ya hizo mbili. Ole wako ukose kutuambia, na siwaambii na hamna kitu mnanifanya. Big time kwako pia Sombwa. Na huyu pia anaitwa Olive anasema anaweka tu hiyo emoji ya kopa, alafu anasema familia, alafu anaongeza emoji zingine kama tatu, fanya masiala nini we kuweza. Na huyu anaitwa Rizikia anasema we Roboti, hebu niache mimi. Walisikia kwani nimekufanyaje? Usinitafutie kesi mie, mimi sijakufanya kitu ujue. Anasema mimi nikisema TikTok kuliko mme wangu, hata akipiga nikiwa live, akipiga simu siwezi kumdharau. Chezea kitulizo cha moyo wewe. Sami nitachezeaje kitulizo chako cha moyo? Taanzia wapi? Nitaanzaje kwanza? Basi big time to you pia kwa comment yako Rizikia kutoka hapo nchini Oman. Na huyu anaitwa Rifati Jash anasema zingatia neno kwa sasa, siku zote TikTok man. Big time kwako pia Rifati Jash. Na huyu pia anaitwa King Swords anasema TikTok number 1. Basi big time to you pia King Swords. Na huyu pia anaitwa Mariam anasema TikTok. Na huyu pia anaitwa Imelans anaweka tu emoji. Na huyu pia anaitwa Luisi, dada Luisi kutoka nchini Marekani anasema TikTok chafu sana, mimi hata kwenye simu yangu sina nayo, mimi vibe naipata hapa kwa Robotingwa. Eti kweli TikTok ni chafu? Una ugomvi na vitoto vya 2000 wewe, una ugomvi mkubwa sana, lakini big time kwako Luisi pia. Na huyu pia anaitwa Justin anasema wa kwanza leo, big time to you. Na huyu anaitwa ACMITT, huyu ni Nyandu kutoka Msumbiji anasema Roboti, TikTok ni ya juzi, mahusiano haujauliza bado, mitandao imekuja mahusiano watu, kwa hiyo nani atakayesubutu kupangusa love? Anasema kisa TikTok. Tafuta swali jingine. Nyandu kutoka Msumbiji, sorry blaza. Sasa mbona kuna watu saa hii wananiambia eti wao wanaipata furaha TikTok? Sasa ndo nikasema isiwe kesi, ngoja tuwaulize wajibu wenyewe, na comment ndo hizi hapa. Siombwa, hii ni comment ya pili, please I'm out of the time, niko nje ya muda, lakini shukrani sana kwa comment yako ya pili pia. Na huyu anaitwa Hamis anasema vyote stress tu, maana demo ananichanganya, TikTok wenyewe wanaiponda Yanga nako wakufai. Sasa wewe jamani, kuweni makini na huyu kijana, anaweza itafuta dawa ya panya na akainywa. Tazameni huyu kwa jicho la umakini sana. Big time kwa comment yako pia Hamis. Na huyu anaitwa Abdalla anasema TikTok ni ya wewe, unataka nifungiwe channel yangu koma. Na huyu pia anaitwa Chumu anasema TikTok. Na huyu pia anaitwa Said anasema wewe sio Mo Afrika, Mozambiki uje ndio kumaanisha nini Said? Na huyu anaitwa pia Siombwa, comment yake ya mwisho hiyo, Siombwa, I'm out of the time please. Ningesoma comment mingi sana lakini ndio hivyo tena. Big time kwa wewe ambaye umecomment na big time kwa wewe ambaye umetuma ujumbe wa sauti. Hebu jipige kifua, jiambie mimi ni mnyama sana. Na lakini kwa wewe ambaye hauja comment pia bado nafasi uko nayo. Hebu tuambie ukweli, kati ya mpenzi wako ama TikTok kwa sasa hivi kipi kinachokupa furaha zaidi? Na comment yako pamoja na sauti yako vitasomwa na kusikika.
Live on your big screen kwenye next review, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic. In the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_movies online pamoja na Movie MTZ Store, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online. Na tukutane ndani ya siku ya kesho. I'm out here.